Msikilizaji, ongeza bando tukupe mchapo na mchapo wa leo kama tulivyotangulia kusema, ila kwa wewe ambaye ndio kwanza unafungulia EastAfricaRadio sasa hivi, tukwambie kipindi hewani ni Mamamia, na safari hii imeanza pale 4 kamili asubuhi, tamati ni 6 kamili mchana. Upo nasi Yusuf Sowoya, ila super presenter soma mwenye mwili wake, pamoja na dada yenu, dada mkuu kabisa Rita Chuwalo, unampata pale Instagram Rita_Chuwalo.
Chuwalu.
Sasa leo kwenye ongeza bando hapa tukiwa na Sheikh Musa kutoka Maajabu18, tunaangalia kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea. Tena hasa ukiangalia katika juma hili ambalo leo ni Ijumaa, yametokea mengi sana. Kwanza lile tukio la Mwanza ambaye yule mwanaume alimuua mkewe na baadaye na yeye akajiua. Alafu ikaja ikaripotiwa Musoma kuna mwanamke kamuua mume baada ya mumewe kuchelewa kurudi, na aliporudi tu yule mwanaume moja kwa moja akakimbilia bafuni kuoga. Kwa hiyo akaona wewe umetoka zako kulikotoka, kwa unakwenda zako kuoga janaba, akasema ha shosho, akamuua. Arusha nayo imetokea mwanamke naye kamuua mwanaume. Lakini pia tumeshuhudia pia mabinti wa kazi nao wakifanya vitendo vya mauaji, kama ilivyotokea hapo Kimara, Dar es Salaam, binti wa kazi amemnyonga mtoto mwenye umri wa miaka 8 mpaka mauti amemkuta. Ukiachana na hayo matukio ya mauaji, lakini pia bado tunashuhudia vitendo vya ubakaji na ulawiti. Kuna mwalimu sasa hivi kesi yake inaendelea, wanafunzi 8 amewabaka na kuwalawiti. Sasa tukasema hebu tuzungumze na Sheikh Musa ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kitu na jicho fulani hivi.
Mm.
Nini shida haya yote yanayotokea katika jamii sasa hivi? Shida ni nini? Kitu gani ambacho kimepotea haya yote kutokea? Watu wamepungukiwa na nini kiasi kwamba wakayatende haya ambayo yanatendeka? Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatu.
Dada uko vizuri. Leo bwana umependeza sana.
Oh,
Jamani,
Mashallah sana
jamani, hatari.
mtamuona dada huko.
sana, yuko vizuri.
Basi mkiniambia hivyo hapa naona bichi inakuwa kaa dunia, nataka kuburuzika sifa kama zote. Yaani huko leo dada kazi wanayo.
Unajua, yani chanzo cha haya yote ni kila siku tunavyoendelea kuishi, yani mmomonyoko wa maadili, lakini pia na mmomonyoko wa imani.
Naam.
Mm.
Kuna vitu vingi, kwa mfano teknolojia zinatumika vibaya. Kuna baadhi ya watu pia teknolojia zinawaathiri kuharibu yani ule mmomonyoko wa maadili yetu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu hawamuogopi Mwenyezi Mungu. Na hili tuliwahi kulizungumzia kipindi cha nyuma, tukasema wapo baadhi ya viongozi wa dini wanashindwa kutimiza wajibu wao, lakini inawezekana kwa kujua ama kwa kutokujua.
Ndio.
Kwa hiyo ni wajibu wa watu wenye dhamana, hasa kwenye nafasi ya imani, kwa kipindi hiki ni muhimu sana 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 sana. Kuna kipindi tuliwahi kuzungumzia, lakini kitaaluma tukasema athari za majina kutokuendana kwenye ndoa.
Ndio.
Mm.
Nafikiri mnaanza kuona.
Yeah.
Tunaposema ni kwamba kwa mfano yule wa Mwanza alikuwa S na mke alikuwa S.
Naam.
Kwa hiyo hapa ni tatizo kwa sababu tabia zinafanana.
Oh.
Kwa hiyo inawezekana kukawa na shida ambayo ilikuwepo muda mrefu.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa tuishie hapo. Tukirudi kwenye changamoto hizi za walimu kufanya vitu visivyofaa, hapa pia kuna matatizo. Inawezekana kwenye, yani unajua kuna kupeana, sijajua kama alikuwa government yule mwalimu ama alikuwa private.
Ilikuwa ni private ile.
Ni shule ya private.
Ile ilikuwa ni
Kwa hiyo kwenye private kuna haja wao pia wawe makini. Sio kila mwalimu anayekuja lazima wajue historia yake, alisomea wapi, pengine alifukuzwa, kuna vitu alikuwa
Naam.
Ndio,
anafanya.
Sawa sawa.
ndio.
Kwa hiyo kuna vitu lazima watu wasimamie. Yani kuna namna ambavyo lazima kusimamia kwa maslahi ya nchi. Iwe kwenye dini, iwe kwenye
Tena hapo kwenye kuongeza hapo Sheikh Musa, huyu mwalimu alikuwa ni raia wa kigeni, anatoka Kenya.
Wa Kenya. Raia wa Kenya.
Wanasifika sana kwa uchapakaji kazi.
kazi sawa.
Yeah, kwa hiyo hilo ulisema ila kusema walimu waangalie, sababu shule nyingi sana hapa Tanzania za private zimewaajiri sana wa Kenya.
Tena sasa hizi za private za English medium.
Yeah, wengi sana wanawachukua walimu kutoka Kenya.
Lazima tujue kwamba yule tunaenda kufanya naye kazi ni nani.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu kuepuka athari. Na lakini kubwa zaidi, nakumbuka wakati sisi tunasoma kulikuwa na vipindi vya dini.
Ndio.
Sijui kama vinaendelea mashuleni,
Mm.
Vinaendelea.
na vinaendelea katika nafasi gani, lakini kuna haja kuongeza nguvu kwenye
Vinaendelea. Mm.
Elimu ya dini, ndio.
imani zaidi, kwa sababu kama hakuna imani hakuna huruma, na kama hakuna huruma hakuna upendo.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo lazima yaongezeke. Kwa mfano tuchukulie labda watu majina hayaendani, okay, washaoana, lakini huruma na upendo ikiwepo, manake watu wanastahamiliana.
Mm.
Ndio. Watajua jinsi ya kufiksi mapungufu yao, ndio.
Subira, yani subira inahitajika. Kwa hiyo utaona subira hamna, maadili hakuna, vitu kama hivyo vinaleta shida sana. Hivi vitu tumekuwa tukiongea mara kwa mara, sawa? Yani tupende tusipende, kuna haja ya kujitolea kwa 100% kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Mm.
Yani hilo ni moja tu, lakini bado jumlisha ugumu wa maisha.
Ndio.
Sasa unafikiria huyu mtu anakuaje?
Mm.
Kwa hiyo ukimpa, wenyewe wanasema madili, lolote anafanya
Ndio.
Ndio.
kwa sababu hana anachoogopa, lakini sio sahihi.
Ndio.
Umeona, kwa mfano sisi Maajabu 18 tumefanya research miaka 13.
Mm.
Fikiria miaka 13, manake ungeweza kukata tamaa. Kwa hiyo subira, hakuna unachopoteza kwenye kusubiri pale ambapo una malengo.
Ndio.
Yaani hauna unachopoteza, kwa sababu mimi nimesubiri, nimepata hasara gani?
Mm.
Lakini wakati nasubiri kuna kitu naendelea kukifanyia kazi. Kwa hiyo watu wajifunze kuwa na subira, lakini wawe na malengo ya muda mrefu.
Mm.
Yaani huwezi ukaja tu hapa IPP, sawa, East Africa, ukasema ilikuwa tu hivi. Hapana.
Mm.
Tumekuwa tukiongelea mzee Mengi namna ambavyo alijitolea, lakini mimi nilikuwa najaribu kufuatilia sana maisha yake na kufuatilia vipindi vyake.
Ndio, ameacha alama.
Ni mtu ambaye ni mzee wa tofauti sana, kwa sababu ni mzee ambaye aliamini kile ambacho alichokuwa nacho katika maisha yake. Lakini leo ameajiri watu wengi na leo tunapata matunda yake, au sio? Kwa hiyo ni lazima tuwe na malengo ya muda mrefu, lakini ni lazima tuwe na subira na kustahamiliana, kwa sababu tunaishi jamii tofauti.
Mm. Sawa sawa.
Inawezekana tumeoana kutoka malezi tofauti. Kwa hiyo ni lazima tuvumiliane.
Mhm.
Lakini kuvumiliana katika misingi ya imani. Okay, basi mtu ashafanya kosa, kaishaenda huko labda kazini. Okay, je, ulimuona?
Mm.
Kwa nini unampa adhabu ambayo haimstahiki?
Mm.
Mm.
Hebu vuta subira. Inawezekana katika kukaa kimya akasema huyu mtu kwa nini kakaa kimya, afu nimerudi nimechelewa.
Sawa sawa.
Alafu baadaye inawezekana akakupa habari nzuri tofauti na ile unayofikiria.
Naam.
Mm.
Mimi nimekuwa napata changamoto sana kwenye simu zangu.
Mm.
Mtu anakuuliza wewe ni nani? Nani nani? Yaani kuna shida, pengine mke ama mume kasave jina langu, namba yangu.
Mm.
Lakini watu wanafikiria sana kwenye uzinifu.
Mawazo hasi yale, ndio.
Kwa hiyo hili ni tatizo lipo Tanzania kwa 100%. Yaani kuna shida, watu hawana, yani watu hawajiamini.
Mm.
Mimi sikufichi kwa upande wangu mimi. Yaani sijui mara ya mwisho kushika simu ya mke wangu na kuipekua. Sijaijua. Yaani sijui. Na wala siwezi na wala sintopekua na wala sintojua.
Mhm.
Kwa sababu yeye ni binadamu pia, kuna watu kasoma nao, kuna watu wanataniana nao. Sio kila, yani sijui niseme vipi.
Mm.
Ndio.
Yaani kuna makosa ambayo yanatokana na ushamba. Tuseme tu
Nimependa hiyo.
lugha rahisi.
Ndio, makosa yanayotokana na ushamba,
Ehe.
Ushamba, yani ni ushamba, okay.
ndio.
Unajua mtu hadi anakukubali bana nioe ama bana naolewa na wewe.
Mm.
Kuna vitu vingi, yani unajua sio kitu rahisi. Mtu kafikiria akaona huyu ni sahihi. Kafikiria akaona ah bana itakavyokuwa tutajua huko huko mbele. Kwa nini usimwamini mtu ambaye kakupa dhamana yake?
Ndio.
Na kama umekosea basi jishushe. Mi kama ni ushamba basi mi mshamba namba moja. Mimi nimkosea mke wangu bana napiga magoti kabisa na muomba radhi kabisa, na ikiwezekana hadi machozi yanatoka kwa sababu nimekosa.
Na hiyo ndio inavyotakiwa. Ndio, sasa kwa wanaume wengine, yani yeye kweli apige goti, sijui kuomba radhi, apige goti kumwambia mke wangu nisamee, anaona kama vile anatawaliwa.
Unajua ya sasa iko hivi, Mwenyezi Mungu, kuna makosa ya mtu kwa mtu na kuna makosa ya sisi na Mwenyezi Mungu. Yaani makosa ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kosa la Mwenyezi Mungu anakusamehe Mwenyezi Mungu. Kosa la mwanadamu anakusamehe kwanza mwanadamu, ndio Mungu analifuta.
Mm.
Kwa hiyo watu tunaishi tu kwamba tuna dini zetu, lakini hatujui principles za imani.
Penda hiyo. Hiyo nimeipenda.
Yaani mimi nikikosea wewe kwanza unisamehe, ndio Mungu anafuta kosa.
Mm. Ndio.
Sawa sawa. Sasa wewe unaanza kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kabla uliyemkosea. Mm.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo elimu, yani kuna haja tuwekeze zaidi kwenye elimu, namna gani watu wajue Unajua nafasi ya dini ni kubwa sana kuliko maisha ya kawaida.
Ya kwenye nini haya mambo ya ukatili, kwenye kusaidia kunini kushusha hivi viwango vya ukatili ya.
Kwa sababu kuna ya mimi nasema mtu unayemfokea mke wako unampiga, sio unamshikia risasi, basi jipige wewe ufe wewe, kwa sababu ni ujinga.
Mm.
Si umesikia? Yaani ni ujinga uliopitiliza, yani daraja A. Kwa nini? Si ndio? Yaani umeshindwa, kuna njia pengine bwana wazazi bwana, huyu mwanenu ni 1 2 3.
Ndio. Mm.
Mrudishe kwao. Lakini kuna viongozi wa dini, kuna njia nyingi za, yani kuna njia nyingi za kuweza kusaidiwa kama tatizo limekuwa kubwa.
Ndio. Sasa naona ile hali tu mtu akusema yani mimi ni muache huyo. Ah, yani bora tukose wote. Kwa mtu anajilipua tu anafanya kwa sababu mimi naonaga hiyo ni option nzuri sana Sheikh Musa.
Ajikose wewe, yani mimi nafikiria ukijitoa wewe tutajua kwamba kweli ulikuwa unampenda.
Mm.
Si umejitoa wewe peke yako?
Ndio.
Tunajua kumbe alikuwa anampenda bwana, kajimaliza.
Mm.
Lakini usiende kuua nafsi ambayo pengine unachofikiria sio sahihi.
Mhm.
Alafu kwanza unabeba dhambi na 100% hauwezi kusamehewa.
Mm.
Yaani ukijiua hakuna, sijawahi kuona sehemu yoyote ambapo kwa imani yetu inasema utasamehewa huko unakokwenda. Hakuna.
Tunajifariji tu, rest in peace.
Yaani hakuna hicho kitu.
Mm.
Lazima uingie motoni, lazima, kwa sababu umejitoa nafsi, yani nafsi yako umeitoa bila sababu.
Mhm.
Kwa hiyo ni lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuogope Mungu, lakini tupendane. Jamani, katika kupendana kuna mafanikio makubwa.
Mhm.
Yaani kwenye upendo nisikufiche. Sister, mimi leo labda nakupenda, tunaishi peace nini. Yaani lazima kukitokea labda tuseme East Africa kuna promotion, lazima sister, kaka vipi bana?
Ndio.
Mm.
Njoo bana, kuna 1 2, kwa sababu ya upendo.
Ndio.
Lakini mimi ningekuja kaksi tu sura mbuzi inakuwaje?
Sawa sawa.
Kwanza ungetuharibia hata mudi si wenyewe ma
Lazima
Sijui yani
presenter. Yaani ukiondoka
ndio.
nikifika tunasema sijui
tunaanza kusengenya ukushie Musa. Yaani yule.
Huyo naye
umesikia?
Yaani uso yani anakuja mkavu yani
kipindi nikaona kaa kiishi.
Yeah.
jamani
Mhm.
Kwa hiyo upendo una nafasi kubwa sana kupunguza haya mambo.
ya.
Sawa sawa.
Yaani upendo una nafasi kubwa. Yaani watu tupendane, tuachane na mambo ya imani potofu, tuachane na mambo ya udini, vitu gani. Hivi vyote vitu vya kishamba.
Hapo kwenye imani potofu, katika miongoni mwa matukio haya ambayo tumeyahusianisha yaliyotokea, kuna baadhi ya matukio ambayo yamehusishwa na masuala ya imani za kishirikina.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwamba hata ukiangalia ile kesi ya Mwanza kule yamekuwa yamezungumzwa mengi, yani watu wanazungumza mengi, lakini pia imani za kishirikina nazo pia zikihusishwa. Kwa mfano hata tukio pia la Kimara kumekuwa na mambo ya yani imani za kishirikina.
Yeah.
Yani sasa yani inachanganya kwamba hizi imani za kishirikina kwamba pia watu hawana tena imani na Mwenyezi Mungu, wameamua sana kuenda kwenye shirki ama nini shida?
Yeah.
Viongozi ambao tunawategemea wao sasa ndio wawaongoze waumini wamuamini sana Mwenyezi Mungu kuliko kuamini hizo imani nyingine. Labda wafanye kitu gani sasa ili watu wamwamini Mwenyezi Mungu na wawe na ile hofu ya kutenda matendo ambayo si mazuri?
Cha kwanza wafanye, cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa, wafanye tathmini wao wenyewe viongozi wa dini.
Naam.
Je, wanatosha?
Sawa sawa.
Yaani lazima wafanye tathmini, wanatosha kufanya hizi kazi za Mungu?
Mm. Mhm.
Kwa sababu kazi za Mungu bana zina changamoto nyingi. Lakini kama unazifanya kwa sababu ya maslahi, maana yake lazima taifa litakuwa na shida kidogo.
Mm.
Lakini
Utatuingiza kwenye misukosuko.
kama unafanya kwa upendo kwa ajili utegemee kulipwa na Mwenyezi Mungu, maana yake tutaenda kuona mabadiliko makubwa sana kwenye nafasi ya imani. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, yani sijawahi kuona katika historia yangu mimi, sijawahi kumuona mchawi tajiri. Kwa hiyo kama watu wanafanya vitu vya kishirikina kwa sababu ya kupata mafanikio,
Mm. Mm.
Ndio.
mimi sijawahi kuona katika historia yangu kwamba bwana huyu ndio mchawi na ni tajiri. Sana unasikia wachawi wanawanga, wanaingia ndani, lakini hata wakute pesa wachukui. Sasa mimi sioni kama kuna faida.
Kama ina mantiki.
Na wakizichukua naenda kununulia majini.
Ya kwanza hawachukui. Yani
Au aibi, maana si wangekuwa wanaenda kuiba benki.
Sijui wakoje. Sijui wakoje.
ya, kwa hiyo ni vitu vya kishamba, ni vitu vya kijinga, vitu vya kipumbafu, yani vitu ambavyo sio sahihi, yani ni vitu, yani tuseme ni vitu vya hovyo kwa kifupi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wabadilike. Yani hauwezi kufanikiwa, ni lazima ufanye tathmini, ufanye research, ujitume, ufanye kazi, ubadilike, maisha yaendelee. Sidhani kama kuna tofauti na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo haya mambo ya kufikiria kwamba labda nifanye hivi, niue, nifanye vitu, yani unapoteza muda, utaishia jela, hakuna chochote. Lakini tukirudi kwa wazazi pia, Ni lazima pia wazazi wajaribu kukaa na watoto.
Sawa sawa.
Kwa sababu lazima umfanye mtoto awe rafiki yako. Kwa sababu kuna vitu vingine pengine vinafanyika, mtoto anaogopa kukueleza. Umeelewa? Pengine mzazi ni kaksi sana. Yaani ni mkorofi, ni nini, unaelewa? Kwa hiyo lazima tujaribu ili tuwasaidie pia walimu, lakini tusaidie na serikali, lazima tuwe karibu.
Sawa sawa. Watoto.
Yaani tuanzie upendo kwenye familia. Kwa hiyo unakuta baba na mama hawapendani. Kiukweli ni lazima kujishusha.
Sawa sawa.
Mimi nikijishusha kwa maslahi ya familia yangu, yaani nani atakaye kuja aseme bwana Maajabu 18 bwana kajishusha kwa mke wake, kajishusha kwenye familia.
Ya familia yako ina faida.
Mimi nafikiri familia kwanza, vitu vingine baadaye.
Mengine yanafuata.
Kwa hiyo hili ni jambo lazima tuangalie.
Sawa sawa.
Lakini kwa wale ambao pia sasa waishakata tamaa, usiishi na wasiwasi kwa sababu mme wako ama mke wako, yani akitoka roho, njoo
Yani
Iko juu juu.
chukue Habib Nuru, hayo
inapapatuka.
Wow, nimependa hiyo.
maradhi yaondoke.
Kwa kweli.
Wasiwasi ni maradhi, ito ndio wasiwasi ndo akili, we thubutu.
Akili gani?
Wasiwasi ni maradhi mwenzangu.
Njoo
We, na
Wasiwasi ndo maradhi yako.
chukue Habib Nuru.
ukiendelea sana unakuta unaparaganyikiwa ya.
Wallahi na hapo kwa Mungu, ukichukua Habib Nuru na bado una wasiwasi, una stress, njoo mimi nitakupa zawadi. Njoo hapa Mamamia, we njoo tu IPP hapa, waambie bwana chukua Habib Nuru lakini bado una wasiwasi, tunakupa zawadi.
Ndio. Sawa sawa. Unapoisikia Maajabu 18 au wamefuzu katika kulitumia jina la Mwenyezi Mungu na wamefanya tafiti kwa takriban miaka 13 ili wanapokuja kukupa ujumbe, wanapokuja kukusaidia, wanakusaidia katika namna iliyo sahihi. Na pale Maajabu 18 kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote, sijui una mikosi, una nuksi, mume mke uelewi, atulii nyumbani, hebu fika pale Maajabu 18, wana Habib Nur, hiyo ndio kiboko yao. Yani wewe, yani unashangaa eti sijui usalimiwi, maana kuna mtu kuanzia anaamka jua linachomoza mpaka linazama hajasalimiwa hata na machizi hawajamsalimu. Shida nini? Usalimiwi mtoto wa kike. Mtoto wa kike, yani sisi wanawake Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni tunatakwa. Mwanamke autakwi vipi? Shida nini? Nani kakuchezea? Fika pale Maajabu 18. Sheikh Musa.
Na
Embu, maana watu wanaona kama vile labda hey, Yusta mbona anazungumza sana? Kwani Sheikh Musa si yupo? Tuambie kwanza kuhusiana na Maajabu 18.
Maajabu 18 unajua tunashindwa namna ya kueleza.
Naam.
Sisi yani tumefanya utafiti wa majina ya Mwenyezi Mungu, majina yetu, lakini tumefanya utafiti hadi namba, hii kitu ambacho wewe ulikuwa hukijui. Tumewahi kuongea 2019 kwamba ikifika 2020 nini kikatokea.
Ndio.
Tuliongea kwenye redio moja, si vizuri kuisema, lakini ukienda pengine ni mfuatiliaji, kumbukumbu zipo hadi TCRA.
Sawa sawa.
Tuliongea na mambo yakatokea. Sijui umenisikiliza, lakini acha hivyo, 2021 tukaongea na 22 tukaongea, na tulisema juzi kati hapa, kwambia jamani, mwaka unaokuja sio mzuri sana, ni mwaka ambao utaumiza vichwa viongozi wengi dunia nzima.
Naam. Sawa sawa.
Tuliongea kituo kimoja, sijui ukipenda niseme, lakini kwa hiyo iko hivyo, kumbukumbu zipo.
Hapana, acha tu.
Ukienda TCRA ukija kunihoji nitakwambia redio tuliyosema inaitwa redio gani, ilikuwa vipindi gani, na tulifanya vipindi muda mrefu.
Na ukiangalia sasa hivi mambo Sawa sawa.
Kumbukumbu zipo. Kwa hiyo ukifuatilia Maajabu 18, Mungu mwenyewe anajua kwa nini alituleta na kwa nini tukafanya research. Tunajua vitu vingi, lakini kama wewe ni mtu wa kupinga tu, manake Tanzania tuna desturi hiyo. Hata aje atakuja rais yoyote tutamtoa kasoro. Yani atakuja nani tutamtoa waziri yoyote tutatoa kasoro.
Yani
Na yani unashindwa kuelewa, wewe kazi yako kutoa kasoro, wewe ndio uko safi
sasa kwa hapo hapo, yani hapo sasa hivi sisi kwani tuna shida gani? Unajua mimi mwenyewe kuna wakati huwa najiuliza mpaka nasema kwani sisi tuna shida gani? Mbona yani tupo private sana yani sisi tukijiangalia alafu tukijilinganisha na watu wengine, yani utaona tuna vitu fulani ambavyo si vya msingi sana, vya hovyo sana.
vya hovyo. Kuna dada mmoja yuko Australia, ni mteja wangu, lakini sio raia wa Tanzania, ila anajua Kiswahili.
Yes. Naam. Yes.
Australia, yani sio tu wale wenye wanaojua Kiswahili, hadi wale ambao hawajui Kiswahili wanafuatilia vituko vya Tanzania. Fikiria, yani alivyonieleza nilijisikia vibaya kiukweli.
Sana. Kwa sababu yani ukifika sehemu ukijitambulisha nyote mnaonekana wa namna hiyo.
Haya nayasema kama watu yani nayasema kwa sababu ya kusaidia watu wabadilike.
Sawa sawa.
Sometimes tu tunaongea vitu serious. Yani mtu yuko kwenye kompyuta lakini kwa ajili ya kutengeneza vitu vya hovyo anapost kwenye jamii.
Ndio.
Lazima tubadilike. Yani unajua mi sijuagi kuongea lugha za kuremba remba. Mimi naongeaga street.
Na ni nzuri.
Ni ushamba Lakini tunajichosha na tunapoteza muda. Kuna watu wanafikiria zaidi kwamba 2030 wafanye vitu gani vikubwa kwa maslahi ya nchi zao.
Sawa sawa.
Sisi tunakalia vitu vya hovyo hovyo na kudiskasi sana mambo ya uzinifu, mambo ya umbea, mambo lazima tubadilike.
Yani.
Ili tuwe na mafanikio ni lazima tuwekeze kwenye kufikiria zaidi na kwenye kufanya research zaidi ili tuweze kuwa ni watu wenye mafanikio zaidi. Sijui umenisikiliza dada?
Nakupata vizuri.
Leo inakuja standard gauge. Je, tumejipanga ni namna gani tunaweza tuka ikatunufaisha ama ndio tunajipanga ili watu wengine waje kwa ajili ya kunufaika na vitu kama hivi?
Sawa sawa. Na ndicho kilichopo, kwa sababu ukiangalia nguvu kazi ambao ni vijana, vitu wanavyovifanya ni vya hovyo hovyo kabisa.
Yeah.
Yani sidhani hata kama wanafikiria hicho kitu ambacho umekizungumza Sheikh Musa.
Umesikia?
Naam.
Kuna vitu vingi mimi niliwahi kutoa wazo hapa. Yaani vitu viko vingi. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti, lakini nakwambia kuna vitu vingi ambavyo yani Tanzania bwana.
Sawa sawa. Mpaka unajikuta unaishiwa ya kusema.
Mimi nikwambie ukweli, mimi nasema ukweli, mimi nimeenda Rwanda, nimeenda Maskati huko Oman, nimeenda na hapa kwa Mwenyezi Mungu watu wamenishawishi kunipa pasipoti, nilikataa.
Ndio.
Nikamwambia mimi siwezi, wala hakuna anayeweza kunibadilisha. Mimi sio limbukeni. Yaani hata unipeleke Ulaya, najua Ulaya imetengenezwa na watu. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukatengeneza Ulaya ya kwetu hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Siposikia leo inakuja serikali inaandaa mazingira ya umeme ambao utakuwa
Watu wanaenda wanaiba miundombinu ile.
ama
Daraja lile la Tanzanite tayari watu washaanza, washaiba, washakamatwa kule. Yaani vitu mnatengenezewa mnaviharibu wenyewe.
mimi nafikiri kuna sijui, lakini waangalie ikiwezekana kutunga sheria kali zaidi inaweza kasaidia na zisimamiwe.
Na sio tu kutungwa, yani nazo zisimamiwe. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna wapo watu makini ambao pia wanaweza wakasapoti, wapo watu ambao makini kwenye nchi yetu, yani mawazo yao yafanyiwe kazi. Mimi nafikiri bado hatujachelewa, lakini tubadilike kama vijana wa Tanzania, kama raia wa Tanzania, kama viongozi ama watu ambao pia tunamwamini kwa namna yote, lakini tubadilike kwa maslahi ya nchi yetu. Yani nchi kwanza, alafu mambo mengine baadaye.
Yatafuata.
Umeona sisi Maajabu 18 bwana, sisi tupo pale Kinyerezi mwisho.
Naam.
Ukihitaji chochote njoo pale. Inawezekana Mungu ametuumba tofauti. Unaweza kuwa unatumia kelele sa nguvu sana, lakini ukatushirikisha ukaona jambo linakuwa jepesi. Kwa sababu Mungu ametuumba tofauti,
Sawa sawa. Na kila mtu kuna namna yake ambapo amemjalia.
karama zake.
Sawa.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ili tuweze kubadilika ni lazima tujishushe. Lakini tujishushe kwa maslahi mapana ya nchi zetu, maslahi mapana ya taifa letu. Nafikiri nilimtolea mfano Mzee Siro, kama unakumbuka majuzi kati hapo.
Nakumbuka juma lililopita.
Fikiria mtu ambaye amepewa dhamana, yani anaweza kufanya chochote na hataulizwa na yoyote kwa dhamana alionayo, lakini bado anajishusha.
Sawa sawa.
Basi iwe mifano hiyo na hata hizi nyanja nyingine za serikali watu wajishushe. Nafikiri inaweza labda ikasaidia, kwa sababu tumtangulize Mwenyezi Mungu kwa maslahi ya nchi na viongozi wote ambao wanashirikiana kwenye kuendesha, iwe ni kwenye mambo ya dini, mambo ya serikali na vitu kama hivyo.
Sheikh Musa, tuwapatie sasa watu mawasiliano na tuwaambie zile huduma ambazo zinapatikana pale tofauti na hili ya Habib Nur.
Vitu kama hivyo.
Kuna mtu huko amekaa anasumbuka na maradhi, ameshangaika vya kuhangaika.
Yeah.
Kuna mtu haelewi tu maisha yake, yani yeye yupo yupo kuanzia amezaliwa, yani kuna wakati mpaka anajikuta tu yani yupo tu, yani akili yake imefika hatua hata haimchangamshi kufanya kitu chochote. Yani yupo tu
Ndio mwisho wa siku anaenda kumuua mwenzake kwa sababu hajui hata afanye nini.
kabisa, afanye nini haelewi.
Sisi bana, namba zetu pale Maajabu 18 ni 0754 27 73 73, 0754 27 73 73. Lakini namba nyingine ni 0737 61 17 33, 0737 61 17 33. Sisi Maajabu 18, ukija Maajabu 18, kwanza tunapenda watu waje ili tuwasikilize. Inawezekana ukija tu ukapata mawazo yatakayokusaidia. Sio lazima uje tu lazima tukuhudumie. Hapana, lakini utakuwa umetuchangia pale reception, basi tutakushukuru, lakini tunaweza tukakupa ushauri wa mawazo. Lakini kitu kingine ukihitaji bidhaa zetu pale hapa City Mall pale unaweza ukapata pale ni nani hapa kuna branch yetu ghorofa ya pili pale Mozu Fashion, unaweza kupata Habib Nuru.
Kuna tawi lenu. Sawa sawa.
Lakini kitu kingine tutakuwa Sabasaba. Kwa hiyo Tutakapofikia Sabasaba tutakuja kuongelea ofa ya Sabasaba ambayo pia itasaidia watu ambao wanahitaji Habib Nuru na H+.
Sawa sawa.
Hivi vitu viwili hivi havibahatishi, tunafanya vitu ambavyo ni reality. Na Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama kuna muadhibina hatta nab'atha rasul, kwamba Mungu hawezi kuadhibu umma ama hawezi kuangamiza kijiji ama mji hadi ujumbe ufanye nini?
Ufike.
Fike. Kwa hiyo na wewe mwenye matatizo ujumbe ushafika. Sasa hiyo ni hiari yako, lakini ujumbe umefika wapi ambapo unaweza ukapata msaada aidha wa maradhi, aidha changamoto za ndoa. Msifike hatua sasa mkaanza kuuana, mkawekeana sumu, mkawekeana vitu vya ajabu. Njoo upate Habib Nuru uone namna ambavyo hasira zote zitaisha, msongo wa mawazo utaondoka, upendo utarudi kama kawaida. Usikubali kushindwa, njoo Maajabu 18.
Namba za simu Sheikh Musa.
0754 27 73 73, 0754 27 73 73.
0754 27 73 73 0754 27 73 73
Namba nyingine 0737 61 17 33, 0737 61 17 33.
0737 61 17 33 0737 61 17 33.
Sisi kauli mbiu yetu bana, kwanza tupendane, lakini tumuogope Mungu ili Mwenyezi Mungu azidi kuturehemu.
Sawa sawa.
Haina maana kwamba sijui imani tofauti, hapana. Kwanza tufanye upendo kwanza, mengine baadaye.
Upendo kwanza. Sawa sawa. Naam.
Yeah.
Sheikh Musa, sisi tukushukuru sana na naamini kile ambacho umekizungumza jamii na viongozi wa dini kama ambavyo umewagusia kwamba wajitazame, wajikague, je, wanafiti hapo walipo, wanasikiliza, naamini watakwenda kufanya kitu.
Yeah. Naam.
Asante sana na tukutakie kila la kheri.
Amina, na nyie kazi njema.
Asante sana.